Yes, moja story ambayo imetrend sana hii wiki ni story ambayo inahusu kuvunjika kwa mahusiano ya Rich Mitindo na shemeji yetu Jacqueline Wolper. Na mimi ukizungumzia Jacqueline Wolper unamzungumzia ni star ambaye kashafanya mambo mengi hasa kwenye hili game la Bongo Movie na mambo ya mitindo, no? Ndio maana anajiita Jacqueline Wolper mwana mitindo. Anauza mambo ya nguo, mambo ya fashion fashion kashafanya, kashakuwa model kitambo, kashamaliza. Jacqueline Wolper nikupe story kwamba ni mtu ambaye mama fulani hivi. Lika yake ni akina Kajala, Aunty Ezekiel. Hapana, Kajala mkubwa sana. Lika yake ni akina Irene Uwoya. Yes, Irene Uwoya, kina Wema Sepetu. Hizi ndo lika zake ambazo wametoka wote, hasa wamepishana tofauti tofauti, wakina Joketi. Hao wote ndo watu ambao wameweza kusumbua sana. Ukizungumzia miaka 5 nyuma hivi, 6 nyuma hapa, walikuwa washikiki. Alikuwa na mahusiano na Harmonize kipindi kile. Harmonize alikuwa anaonekana ni dogo sana kwa Jacqueline Wolper, lakini watu ambao waliweza kutendi na yalienda hatimaye yakavunjika. Na alivunjika chanzo, Harmonize alisema siku moja tuko tamasha Dodoma, akasema chanzo ni pale alipopigiwa simu na Diamond kwamba ampe siri kwamba Harmonize Wolper ataka kuzaa na Diamond. Akagundua kwamba Wolper sio mwanamke sahihi wa kuwa naye, akaamua achane naye, ndo historia yao ikawa imeishia hapo. Wolper akawa ametenda mahusiano mengine tofauti tofauti, ila katikati hapo akaja kuanzisha mahusiano na kijana mwanamitindo ambaye ni Rich Mitindo. Yo. Rich Mitindo ni mtu ambaye amekuwa akidina mambo ya fashion fashion, si unajua matozi matozi hivi, kuvalisha wasanii, anauza nguo, maklaski, viatu, pamba kali, kwenda nje ni vya kawaida Rich Mitindo. Kwa ikawa ni easy kukutana wote na mitindo, no? No. Wakatengeneza relation na wakapatika kupata watoto, so ndo wakafunga mahusiano, akawa yanazidi kuwa viral viral to viral, no. Ukizingatia Rich Mitindo alikuwa ni mdogo sana kwa Jacqueline Wolper, na watu wengi walikuwa, najua watu wengi walikuwa wakisubiri jambo litokee, na lilivyotokea ndio maana comment zimekuwa nyingi sana. Kwa sasa hivi mtandaoni kinachotrend kinaonekana kila mtu anajaribu kujitetea kivyake anavyoonekana. Ukiangalia post ya Jacqueline Wolper ni mtu ambaye amekuwa akituma vijembe tofauti tofauti, akimstumu kwamba shemeji yetu Mitindo hakuwa sahihi, alikuwa na matatizo tofauti tofauti, sijui unajua yule kijana. Ila pia na Rich Mitindo anadai kwamba yeye ana furaha kuona na watoto wake, unaelewa yalotokea ametokea. Chanzo kinavyosemekana bwana, majuzi juzi hapa walienda kushoot South Africa. Jacqueline Wolper kuna kampuni fulani anayocheza nayo Bongo Movie hapa. Waenda kushoot, walikuwa location. Katika huko location sasa kuna mambo na mambo ambayo yameweza kuonekana na yametokea. Sa ushakunao kwa unajua watu ni wambea. Simu zimerudi Bongo kwa shemeji yetu Mitindo. Bwana iko hivi na iko hivi, iko na hivi. Hizo ndo story ambazo zinasambaa za chini chini kwamba Mitindo hajakubali, yani ile imempain, anaonekana kama mke wake anayempenda alofunga naye ndoa tayari na ana mtoto, kwamba inakuwaje, inakuwa mambo yanakuwa kama hivi, no. Kitu ambacho wengi wanadai ndio chanzo cha ugomvi wa wakati ya Jacqueline Wolper na Rich Mitindo, kwamba siri ndio hizo. Lakini bado inaonekana kwamba kuna vitu vingi ambavyo muda wote vitavuja ambavyo vinaonekana havikuwa sawa katika maisha yao. Mpaka sasa hivi wanachana, ila maisha yaeleweki. Kesho usishangae tunaamka kesho wameyamaliza. Wale ni watu ambao walikuwa wanapendana. Wanaweza kaongea wakayamaliza. Comment nyingi ambazo zimeweza kuwa zikisharadia hapa. Jacqueline Wolper ni mtu ambaye amekuwa yuko busy sana na baadhi ya mashabiki zake kama kina Juma Lokole, no. Ameweza comment pale, no. Mange Kimambi tumeweza kuona amecomment pale. Page kibao za umbea umbea zilikuwa zikicomment pale, lakini baadhi ya watu wamekuwa wakimshambulia Jacqueline Wolper kwamba alikuwa anamtesa dogo, no. Unajua? Ila baadhi wengine wanaonekana kwamba Mitindo ndo mtu ambaye alikuwa anazingua. Wewe mshikaji wa Jacqueline Wolper, mtazamaji na mpenzi wa Bongo Movie, na mshikaji wa Rich Mitindo, unaweza ukaweka comment hapo, dondosha comment ambayo ulikuwa unafuatilia ugomvi, ambayo ulikuwa unafuatilia maisha yao na umepata hii habari. Zidi kutufuatilia kwenye page zetu, tutazikuletea siku na siku, tutakuletea chanzo kabisa ambacho kimetengeneza hiki kitu mpaka sasa hivi kinazidi kuhappen. Usisahau kwamba huu ni mwaka 2025, umeanza unaonekana na mambo mengi sana. Yaani ni mwanzo kwamba January Hatujafika hata tarehe 15, lakini vitu ni vingi vinaweza ku happen. Ukiwa unaanza moyo kuna vunja mahusiano, jiulize kwamba hii miaka ulikotoka kote kwa kuna usalama au ulikuwa unachelea, au ndo 2025 kwamba uondoke na kitu kibovu. Uko wapi? Unatusikiza kutoka wapi? Subscribe, share, comment, uwe wa kwanza kupata story zinazotokea hapa hapa. Mimi naitwa Nyua kutokea hapa hapa YGTV. Endelea kutufuatilia. Thank you.